Swala la afya ni swala la msingi sana. Ni kwamba masuala ya bima, wakati mwingine kuna watu huwa wanaona kwamba kukata bima ni kama aidha anapoteza, lakini ukweli ni kwamba bima inakusaidia wewe hasa pale inapotokea afya yako ikaingia mgogoro. Na masuala ya bima, wakati mwingine unaweza ukaona kwamba mbona nalipa hela nyingi. Bima hizi nafikiri ni za CHF ambazo zinasimamiwa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, na ni mpango ambao umeletwa na serikali kwa kusaidiana na bima ile ya NHIF, ambapo kwa watu wanaokata bima hii watatibiwa nadhani ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwa hiyo ni bima ambazo zina heshima kama bima zingine. Lakini jambo la afya ambalo mimi huwa ninaiona na ambalo nimekuwa nikikutana nalo hata kwenye ofisi zangu, kwamba pale mtu unapougua na huna bima, kwanza kumuona daktari labda inaweza ikawa 20 mpaka 10, si ndio mganga mkuu? Lakini bado hujachukua vipimo, kama ugonjwa wako utahitaji vipimo mbalimbali, na mwisho wa siku uende kwenye dawa. Kwa hiyo umuhimu wa bima kwa wananchi, na sasa serikali iko ina mpango wa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajiunga na bima. Kwa hiyo wewe umekuwa sehemu muhimu sana kwanza ya kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mpango huu mahususi ambao serikali ya awamu ya sita inaenda kuutekeleza. Na sisi kama serikali tunaendelea kupitia wewe na wananchi wengine kwamba tutoe wito kwenu muhakikishe kwamba mnajiunga na bima za afya, iwe CHF iwe NHIF, ili pale afya yako inapoteteleka una uhakika wa matibabu, na usipoumwa manake kuna mfanyakazi mwenzako unakuwa umemchangia gharama ya bima ya afya ya shilingi 50,000 unatibiwa kwa mwaka mzima, ni sawa na bure. Utajua kwamba bima ya afya ni muhimu uwe nayo pale utakapokuwa umeugua halafu una bima ya afya. Na mara nyingi tumekuwa tukikutana na watu wale ambao hawana bima, amefika kule gharama za matibabu zinakuwa kubwa, anakuja ofisini, Mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie. Lakini mara nyingi nimeendelea na mimi kuwahamasisha kujiunga na CHF, kwa sababu kwanza tunapojiunga na CHF tunaiwezesha serikali kupata hizi fedha, lakini kwa sababu hizi fedha zinavyokusanywa za CHF zinawekwa kwenye kapu la pamoja, manake kadri halmashauri au mkoa mnavyopata wanachama wengi ndivyo mnavyopata fedha zaidi na mnakuwa na uwezo zaidi wa kununua dawa, kwa sababu sehemu ya hiyo fedha inaenda kununua dawa, na kadri watu wanavyotumia pia ndivyo mnavyopata hiyo pesa. Kwa hiyo nikushukuru sana Bwana Chengula kwa uamuzi huu pamoja na taasisi yako ya kuwakatia bima za CHF kwa hawa watumishi au wafanyakazi 100 wa kampuni ya WAMIUTA. Na hili maana yake unaona kabisa kwamba mchango wanaoutoa ili waendelee kutoa mchango kwa kampuni, lakini na wao wenyewe kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao na familia zao, ni lazima afya ziwe imara. Na sisi ni binadamu, kuugua kupo, utake usitake, kuugua kupo, na ugonjwa huwa haupigi hodi. Katika muda ambao sasa pengine unaweza ukakuta hata pesa mfukoni labda haipo, umezalisha, umepata fedha kwa wale wenye familia, labda umepeleka mahitaji ya mtoto, labda anasoma, Au ndugu yako au mzazi, kwa namna yoyote ile au kwa matumizi mengine yoyote, fedha zimetumika na hapo ulipo huna, ndio unakuta sasa na ugonjwa nao ndio unapiga hodi. Unakuta huku kazini huwezi kwenda, huzalishi, lakini na ugonjwa nao unaendelea kukuumiza. Maanake jambo hili ulilolifanya kwa watumishi hawa ambao mmetumia karibu milioni 5 kugharimia bima zote hizi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hongera sana. Lakini jambo lingine la muhimu ambalo nimeliona ambalo mmelifanya pamoja na uandaaji wa kadi hizi za bima za CHF kwa watumishi na wafanyakazi ndile la kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhamasisha sensa ya watu na makazi ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 23 mwezi wa 8, na tayari timu ya makarani na wataalamu mbalimbali wa TEHAMA wako kwenye mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya zoezi hilo, na sisi tumeendelea kuhamasisha, na nitumie nafasi hii pia kukupongeza sana Bwana Musa Chengula, maana ungeweza kuwa Makete kule, lakini uwepo wako hapa Dar es Salaam umeonyesha ni namna gani pia pamoja na kazi hii nzuri ambayo unaifanya ya kuhakikisha kwamba tunawezesha vijana, lakini tunaisaidia serikali pia, kwa sababu serikali hatuwezi kuajiri kila mmoja. Kwanza kitendo cha kampuni yako kuwa kutengeneza ajira kwa vijana hawa pia unatusapoti serikali, lakini unatusapoti tena serikali kuhakikisha kwamba afya za hawa zinalindwa na kampuni yako kwa kuwakatia bima za afya. Lakini hukuishia hapo, mmeenda sasa kwenye kuhamasisha zoezi la sensa kwa kuandaa mpaka nyimbo ambayo na mimi kwa kweli nilitamani nisikie kutoka kwa Sumaji, labda akipiga hata akapela ili umma ujue kwamba jambo hili ambalo liko mbele yetu ya sensa ya watu na makazi ni jambo ambalo sio la Mheshimiwa Rais, sio jambo la viongozi au sio jambo la kikundi cha watu fulani. Ni jambo ambalo linatuhusu sisi kama Watanzania, kwamba ili Mheshimiwa Rais aweze kutoa fedha za kujenga vituo vya afya ambavyo leo tunakata bima za afya, kwa sababu ili utibiwe lazima uende kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali ukatibiwe. Sasa unazipataje hizi huduma? Ni lazima serikali iwe na mipango ambayo ni sahihi kwa watu wake, na mipango sahihi kwa watu wake ni lazima ujue idadi ya watu ambao unataka wahudumie kama taifa, kuanzia ngazi ya mitaa, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa sababu saa hizi tunaishi na mipango tunayoipanga kwa saa hizi tunaipanga kwa kukisia. Sensa tuliyofanya mara ya mwisho ilikuwa ni 2012, miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo tunataka tupate idadi ya Watanzania kwa kila wilaya, mkoa, lakini na taifa, ili mipango ya maendeleo ambayo inapangwa na serikali kuwahudumia wananchi wake na Watanzania, ili huduma ziweze kugawiwa kwa uwiano kulingana na idadi ya watu waliopo, ni lazima tujue idadi ya watu wanaohudumiwa katika nchi. Kwa hili nalo mmelifanya Mmetambua kwamba nyinyi ni sehemu na mnaisapoti serikali katika kuhakikisha kwamba inawaletea maendeleo wananchi wake, na ndio maana kupitia zoezi hili ambalo tunalifanya leo la utoaji wa kadi za bima ya afya, lakini bado mna uniform ambazo mmeziandaa kwa ajili ya wafanyakazi ambazo zitakuwa na nembo ile ya sensa, kwa maana ya kuhamasisha zoezi ambalo liko mbele yetu. Hongereni sana. Ukisikia tunasema uzalendo, huu ndio uzalendo. Huu ndio kutambua nini serikali inafanya. Maana yake kuna mtu mwingine angesema tu kwamba hilo linaihusu serikali, na mtu mwingine asitake kutoa ushirikiano. Kuna mtu mwingine labda anaweza akawa ana mtoto labda mwenye ulemavu, ulemavu wa aina yoyote ile. Kwa sababu tunataka tutambue makundi yote, watu wenye ulemavu, serikali na mpango wa namna ya kuwahudumia. Tunataka tujue wananchi labda wangapi wanaishi kwenye maeneo ambayo pengine ni hatarishi, mengine ambayo yanahitaji miundombinu ili kuwanusuru na changamoto ambazo wameendelea kuzipata. Tutataka kujua wananchi wangapi wako mjini wanafanya shughuli gani, wanafanya biashara gani, wananchi wangapi wako kijijini wanafanya shughuli gani, ili serikali iweze kupanga mipango yake. Wale ambao wako mashambani wanalima waweze kupelekewa pembejeo za kilimo, wale ambao wako mjini watengenezewe mazingira ambayo ni rafiki ya kuwawezesha kufanya biashara zao, na mwisho wa siku watoke pale walipo waende sehemu ya juu zaidi. Haya yote bila kuwa na mipango sahihi ya watu na kujua idadi ya watu ambao unataka kwenda kuwahudumia, inakuwa ni kazi ngumu sana.
Kwa jina naitwa Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza awali ya yote nipende kuwashukuru WAMIUTA, chama cha wasafirishaji wa mizigo bandarini, kwa kuona umuhimu wa vijana ambao wanafanya kazi ya kubeba mizigo bandarini. Wamehakikisha kwamba wanawakatia kadi za bima ya afya. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba ugonjwa unakuja wakati wowote, lakini wao wametambua kuhakikisha kwamba nguvu kazi yao inaendelea kuwepo, kwamba yeyote anayeweza kuumwa wameweza kumkatia kadi ya bima ya afya ili aweze kupata matibabu. Tunaendelea kuhamasisha wananchi waweze kukata kadi bima za afya za muda mrefu ambazo ni NHIF, lakini pia wakate kadi za bima za ISHF ambazo tunakata shilingi 40,000 kwa mtu mmoja, lakini kwa kaya ya watu sita ni shilingi 150,000. Na huduma hizi za bima hii unaipata katika ngazi ya zahanati, unaipata katika ngazi ya kituo cha afya, unapata katika ngazi ya hospitali ya wilaya, lakini pia unapata katika ngazi ya hospitali ya mkoa kulingana na muongozo wa matibabu wa serikali.